Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Na mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, ni TJFG, niko zangu mtaani napiga mastori na wanangu kuhusiana na swala nzima la ngoma ya Founder kukimbiza kwa kasi kubwa sana. Ametoa ngoma mpya hapa imekimbiza kwa kasi kubwa sana, na anakuja kuongea na mashabiki wa Founder TZ kiundani, na nikiwa na zawadi ya Msimbazi wekundu, nikitaka mshindi wa leo ambaye ataweza kuchukua Msimbazi ambao uliobaki mkononi ili aweze kuishi nao. Niko na wana hapa kitani. Niite JFG. Mambo vipi?
Salama.
Kwa majina?
Naitwa Mbek.
Shabiki wa Founder Sugu kabisa.
Yapo. Kabisa yani.
Bana, hatujaingia kwenye mada yetu. Founder ametoa ngoma, ushaiona?
Ya, nimeshaiona.
Ile ngoma unaniambiaje itakuja kupindua Koma Sava?
Ah, mwanangu ile kali kinoma yani. Unajua tena dogo mwenyewe ndio jinsi alivyo yani.
Unajua Zabibu ilikujaga ikakuja ikapindua Koma Sava OG.
Ya.
Koma Sava ikaenda kuwa nafasi ya 5, yeye akashuka mpaka kuishia nafasi ya pili kwenye trending. Tuambie Koma Sava sasa hivi ana nafasi ya kwanza video ile. Alafu Founder amekuja kwa chango ngoma yake. Tutarajia itakuja kukimbiza Koma Sava au
Yaani kabisa mimi nina imani kabisa itakimbiza mpaka mwisho yani.
itakimbiza Koma Sava?
Ya.
Bwana, kuna 10,000 hapa. Shika kwanza mkononi kuzoee. Bwana, tunakwenda sasa moja kwa moja. Bwana, tuambie ngoma ya kwanza ya Founder TZ ambayo ina viewers nyingi kwenye channel yake. Kutoa da, kwa sababu da bado inapostiwa sasa hivi na viewers yake hawezi kukadiria.
Ya.
Tuambie zingine ambazo zipo, ngoma gani ambayo ina viewers nyingi kwenye channel yake?
Channel yake ni ile ngoma ya Nitatokaje.
Ndatokaje?
Ya.
Sawa, hongera bana. Ameibuka kuwa mshindi kwa swali la kwanza. Nafasi ya kwanza itatokaje? Nafasi ya pili inafuata ngoma gani kuwa na viewers nyingi kwenye channel yake?
Ni ngoma ya Zabibu.
Zabibu.
Ya.
Asante sana bwana, yuko makini, yuko vizuri sana. Nafasi ya kwanza nitatokaje ikiwa na M 4.5. Angalia kwenye simu yako, hatuwezi kukuibia. Nafasi ya pili ni Zabibu mfano.
Ya.
Kumradhi, alisema Zabibu lakini mfano.
Ya.
Tutamuelewa kwa sababu mle ilizungumziwa Zabibu.
Ya.
Nafasi ya pili ni hiyo hapo ikiwa na M1.9. Bana, tunaenda. Kuna baki maswali matatu. Hayo maswali matatu akifaulu moja anakuwa mshindi, na akifeli tatu zote ambazo zilizobaki inakuwa inaishia hapo. Hatunaga nongo kivile. Tuambie Founder mpaka sasa hivi ana tuzo ngapi?
A Founder bado hajawa na tunzo hata moja.
Yote ile.
Ya.
Asante. Tuambie Founder TZ kama unavyomjua wewe, ni ngoma hipi ya kwanza ambayo alitoa?
Ngoma Founder ya kwanza.
Ambayo alitoa ikamtambulisha nyumbani Tanzania?
Ah, ngoma ya kwanza iliyomtambulisha Dogo Founder ninafikiri ni ile tu Nitatokaje.
Ndio imemtambulisha nyumbani hapa
Ya. Ya, hapa nyumbani mpaka Tanzania nzima.
Tanzania nzima ikamjua Founder.
Ya, ya.
Bana, asante. Tunaendelea na swali ya mwisho. Tuambie mpaka sasa Founder ana collab ngapi za kwake?
Founder kwa sasa na kolabo 6 ambazo anaziandaa.
Za kwake. Zitaje baba.
Kolabo zake bado hajaunganisha na wasanii wengine tu bado
Tumesema ana collab ngapi ambazo yuko nazo kwa sasa?
Kolabo.
ambazo anaziandaa au zile ambazo anapiga.
Tulisema ana collab ngapi?
Ana kolabo ngapi? Yaani kolabo ngapi dogo?
Nikisema ana collab ngapi maana yake ni zile ambazo asha post tayari.
Poa poa poa.
Yes.
Founder na kolabo mmoja.
Ya kwake ambayo ameshaandaa, amemshirikisha msanii.
Ya. Ya.
Aya, asante bana kwa kushiriki na bana, kidogo tu mzazi vimekuwa amefeli.
Angu mbona ah.
Haina shida man, tuko kwenye kipindi sio? Sio, haina shida hapo si bro. Tuko kwenye kipindi usiofu. Bana, mtu wa kwanza amekwenda chali. Nilijitahidi swali mbili lakini zingine amekataa.
Ah.
Mimi siwezi kutoa majibu kwa sababu tutaendelea.
Ah, ya.
Kipindi kwa sio.
Hamna noma, hamna noma.
Inakuwaje mwamba? Kwa majina
Safi, inakuwa naitwa Paul Rajabu.
unamfahamu Founder?
Namsikia ila simfahamu.
Bwana, ngoma yake ya da. Ngoma yake ya da unaipatia asilimia ngapi kwanza?
70%.
Ile video wewe ungempatia nani ingekili zaidi?
Ile video ningempa Mondi.
Ungempatia Mondi asimamie kudirect ile ngoma?
Angekili zaidi. Atuambie shuta gani ambayo ungempatia saa haishuti ili kili zaidi.
Shuta. Ningempa Kenny.
Kenny mjomba. Bana, tuachane na hiyo ngoma, tunakwenda zetu moja kwa moja kwenye mada. Bana, kuna shilingi 10,000 hapa. Tutajie kolabo za Founder TZ za kwake tu.
Kolabo.
Za Founder TZ za kwake ambazo ashafanya kazi.
Yaani kolabo zake amepiga mwenyewe au?
Kolabo.
Kolabo
Kolabo.
kashirikisha mtu.
Kuna kolabo fulani sijui kama ameimba na nani yule.
Msukule.
Msukule ya Prince.
Haya.
Moja hapo.
Haya, asante. Haya bana. Swali la kwanza amekwenda chali. Ile bwana si ya kwake, ile ameshirikishwa. Ya kwake ambaye amemshirikisha mtu. Bana, swali la kwanza amekwenda chali kama mkubwa. Tunataka tujue sasa hapa shabiki sugu je ataweza. Mwanangu tuambie, Founder ana ngoma kwa sasa hivi ana ngoma 6, ana video ngapi? Kwa hizo 6 kuna
Ana video 3.
3 tu. Bana amekwenda chali. Founder ana video 6 na tayari ameshatoa 4. Nitokaje? Niepushie. Akaja piga mfano, akaja kumalizia bana Dar es Salaam. Au sio mazee? Swali la ngapi unakwenda chali?
La pili hilo.
La pili. Bana kuna baki maswali matatu. Akifaulu yote anakuwa mshindi na akifeli moja tunakuwa tunaishia hapo kwa sababu tayari ashafeli matatu. Bana swali la mwisho ambalo nitakuulizia tu haraka haraka tu na kurudia kwa kuniambie nyimbo ya pili ya Founder kuwa na viewers nyingi.
Ni mfano.
Mfano. Ndio ya video nyingi.
Ya
Kwa viewers nyingi. Ya pili.
Si ndio mfano Zabibu, yani tuseme kama Zabibu.
Tunataka ongea na kama na jamii bwana, sio kama mfano. Mfano ndio ilichukua. Bana, nafasi ya pili ni mfano amepatia. Tunakwenda kumwambia hapo hapo, tuambie mfano ilishia nafasi ya ngapi kwenye trending mpaka ikaanza kurudi nyuma?
Ilishia nafasi ya ngapi hadi ikaanza kurudi nyuma? Ilifika hadi sehemu ya kwanza.
Ya kwanza.
Yeah.
Bana amekwenda chali na hapo tutakuwa tunaishia hapo kwa sababu faulu moja. Ilishia nafasi ya tatu ndio ilishia. Baadaye ikajitahidi ndani ya masaa kadhaa akaingia nafasi ya pili tena akarudi moja kwa moja nafasi ya tatu, baadaye akaanza kurudi nyuma mpaka sasa hivi. Unasikia kwamba asante kwa kushiriki bwana. Acha watie kazi njema. Na wewe vipi, mshabiki wa Founder?
Hamna.
Wewe mshabiki wa nani?
Hayupo.
Hata ngoma zake usikii.
Hamna.
Kaka wewe?
Mimi sio mshabiki wa Founder.
Kweli Founder?
Yeah, namfuatilia ila sio mshabiki kivile.
Lakini haumpendi Founder?
Nampenda kwa sababu mtu wa nyumbani.
Bwana, nilikuwa naongea na mashabiki wa Founder TZ na wote wamekwenda chali. Bwana, niite J4G. Nilikuwa mzigoni, nilikuwa kitaani hapa piga zangu maswali na majibu challenge fulani hivi kwa yule ambaye atafaulu anatoka kwa Msimbazi, zawadi kutoka Sadi TV. Mashabiki wa Founder TZ wamekwenda chali. Mwanangu mimi naomba tu tumsupport dogo, tufuatilie ngoma yake ni kali. Subscribe, like, sukuma.
Ungefanya kitu kimoja. Sishatuuliza maswali. Sio ungefanya hata
hivi. Subiri ni hapo hapo. Mwanangu kibeti mechi saa mechi 10 ukapitia 10,000 utapata milioni 1. Alafu ikafika hatua zote ukafaulu, ila moja ikaja kuangusha utapewa hela. Tukutane muda mwingine. Ciao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.